Kaunti ya Marsabit ni miongoni mwa zilizo katika hatari kubwa ya kuathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu ya eneo la kijiografia, utegemezi mkubwa wa mali asili na majanga ya kimaumbile yanayosababishwa na hali ya hewa.
Mtazamaji, mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri sana kilimo, uzalishaji wa chakula na maisha vijijini kwa jumla, huku umaskini, uharibifu wa rasilimali, kuzorota kwa mazingira na machafuko ya kijamii vikikithiri.
Mamo Ali ana mengi zaidi.
Mabadiliko ya hali ya hewa yanakuwa dhahiri huku kaunti ya Marsabit ikikumbwa na ukame wa mara kwa mara, wakati mvua kubwa ikinyesha maeneo mengine ya nchi. Miaka michache iliyopita imekuwa ya hofu kwa wafugaji. Ukame pamoja na uvamizi wa nzige wa jangwani na janga la COVID-19 vinatishia kuangamiza vitegemezi vyao vyote. Wafugaji hapa huhitaji kuhama mara kwa mara na mifugo yao kutafuta lishe na maji. Serikali ya Sweden imeahidi kuongeza shughuli zake nchini Kenya, haswa katika maeneo ya Isiolo, Samburu, Marsabit na Laikipia.
The project has two aspects. There's the regreening of the landscape, and also using the landscape or the trees that are regreened to make sure that they diversify their livelihoods from the products that are emanating from those trees.
I think we've seen excellent results in these projects during this visit, and we should definitely try to use them as an example and see how we, together with other partners, of course, could scale and also make sure that other parts of Kenya, other parts of Africa can use these examples to expand and to grow. If it's with Sweden or if it's with other partners, is maybe not the most important question, but how can we empower more communities to protect nature and create livelihoods for themselves through this type of work? It's something that we of course we need to expand on.
Mamo Ali, NTV.